Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika kipindi cha leo tutaangazia namna bora ya uvunaji wa zao la ufuta pamoja na kujifunza ni ufuta upi ambao unastahili kuvunwa kwa wakati husika. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele mkoani Mtwara. TARI Naliendele wamegundua na kuzalisha mbegu mbalimbali za ufuta ambazo huanza kukomaa kuanzia siku 90 hadi siku 120. Uvunaji wa ufuta huzingatia kalenda ya zao hilo tangu siku ya kupanda hadi unapokomaa. Lakini je, ni ufuta upi ambao unafaa kwa kuvuna? Kwa kawaida ufuta unapokuwa tayari umekomaa, rangi ya majani yake hubadilika kutoka kijani hadi rangi ya njano. Nicolaus Lukoya ni afisa kilimo TARI kituo cha Naliendele, anaeleza zaidi.
Hapa mbele yangu ni ufuta ambao unaonekana uko vizuri, umestawi vizuri, una rangi ya kijani, na ufuta huu hapa bado haujafikia hatua au wakati wa kuvuna kwa sababu haujafikia wakati wake wa kukomaa. Na ni kitu gani ambacho kitakachodhihirisha au kinachoonyesha kwamba haujakomaa? Moja ni rangi. Ninaweza nikajua kwamba ufuta umekomaa au hujakomaa kwa kuangalia rangi yake. Sasa ufuta huu una rangi ya kijani sana kiasi kwamba endapo nitaukata au nitauvuna leo, kule ndani nitakuwa nimepata mbegu ambazo hazina ujazo, na hivyo zitakosa ubora na zitakuwa zinakosa sifa ya kuwa mbegu. Lakini pia hata kwa matumizi mengine ya kawaida, ufuta ambao utatoka kwenye mmea kama huu hautafaa hata kwa matumizi mengine ya kawaida, labda ni kukamua mafuta, kwa sababu bado hauna ule ujazo unaotakiwa, hivyo hautaweza kutuletea kile kiwango cha mafuta ambacho tunakihitaji. Kitu cha pili ambacho mimi kinanionyesha kwamba ufuta haujakomaa, una majani mengi na majani yote nayo pia yana rangi ya kijani. Kwa hiyo haya majani yanapaswa kwanza yawe ya njano, lakini pia mmea unatakiwa uwe unapukutisha haya majani. Kwa hiyo moja atakuwa njano, lakini jambo la pili yatakuwa yanapukutika. Kwa hiyo hata idadi ya majani kwenye huu mmea itakuwa imepungua sana. Kwa hiyo majani yakipungua na wakati yamebadilika rangi kutoka kijani yamekuwa ya njano, ninaweza nikasema kwamba ufuta uko tayari kwa ajili ya kuvuna. Kwa hiyo huu bado, kwa sababu kuu mbili: moja, rangi ya mmea wote kwa ujumla ni kijani kibichi pamoja na majani yake, lakini mbili, majani bado yamejaa, tangu ukiangalia tangu chini mpaka huku mwishoni hakuna hata jani moja ambalo limedondoka. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba huu ufuta bado. Hapa ulipo unahitaji takriban wiki 2 ili uweze kuleta hizo dalili ambazo nimezieleza.
Ufuta huchukua siku 90 hadi 120 toka kupanda hadi kuvuna. Kuna taratibu za kitaalamu zinazotakiwa kufuata katika uvunaji Ili uweze kupata mavuno mengi. TARI kituo cha Naliendele imejiwekea utaratibu wa kufundisha mbinu bora ya uvunaji.
Sasa baada ya ufuta wetu kukomaa, hatua inayofuata ni uvunaji. Na kwenye uvunaji wa ufuta huwa tunavuna kwa kukata kwa kisu. Tunaangalia shina letu linapokuwa, ufuta wetu kwenye shina tunakata kuanzia pale tawi linapokuwa, matawi yalipoanza kutokea, mfano kama ile hapa ilivyokatwa, umbali kutoka hapa tawi lilipoanza kutokea. Kwa hiyo unakata hapa, then unakata haya matawi, unakata ufuta wako unaulaza chini taratibu. Alafu baada ya hapo, baada ya kumaliza kukata, sasa unachukua ule ufuta wako unaanza kufunga kwenye vifungu. Cha kuzingatia hapa ni kutokufunga vifungu vikubwa sana, maana pale unapokuwa umefunga vifungu vikubwa vitakuwa vinachelewa kukauka, na pia ule ufuta ambao uko katikati unakuwa utaoza, hautapata hewa, upitaji wa hewa unakuwa ni mgumu, kwa hiyo utaoza kutokana na ile joto ambalo linatokea. Kwa hiyo cha kuhakikisha ni vifungu vyetu kuwa angalau vya size ya kati, ukishika kwa mkono hivi vinashikika, ndipo utapofunga ufuta wetu. Then baada ya kumaliza kufunga, sasa utakuwa umeshatengeneza vichanja vyetu. Kichanja ambacho kinakuwa kama hichi kinachoonekana hapa, kinakuwa na urefu angalau juu mita 1 mpaka mita 1.5 juu, ili kwamba unapokuja kuleta vile vishada vyako vya ufuta hivi unavyovilaza, unavyoviweka visilale chini, visiwe vimelala kwa kuegemea sana, itasababisha ufuta ukikauka umwagike. Kwa hiyo inatakiwa angalau vio wima na pia visiweze kudondoshwa na upepo. Cha kuhakikisha hapa ni vichanja hapo vimetengenezwa angalau vio imara. Tumie miti migumu, vichanja vio imara ili endelee kukaa kwa muda mrefu, maana ufuta utakaa kidogo kwa ajili ile kupata kukauka vizuri. Sasa kichanja chetu ambacho kinaonyesha ufuta umekauka inakuwa na muonekano huu. Unakuta vishada vyote vinaonyesha rangi imebadilika kuanzia kwenye shina pamoja na kwenye matawi yake ya juu yote. Inaonekana yote yamegeuka, alafu pia huku juu umeanza kufunguka. Hapa sasa ndio inaturidhisha, inatuonyesha kwamba ufuta wetu sasa umekauka, upo tayari kwa ajili ya kumuta au kuupiga kwa ajili ya kupata mbegu. Na kwenye ukumutaji chini utakuwa umetandika turubai lako, ni kugeuza kichwa chini na kuupiga piga kidogo. Wakati huo utafunguka zote, mbegu zote zitadondoka chini.
Zao la ufuta ni zao la chakula na biashara ambalo ubora wake huanzia shambani. Mratibu wa zao hili hapa nchini Joseph Nzunda anafundisha wakulima njia sahihi ya kuzingatia wakati wa uvunaji.
Ukiangalia kwa kawaida ufuta ambao umeshakomaa huwa unakuwa na rangi inayoelekea njano kadiri unavyozidi kukomaa, lakini pia unakuwa unapukutisha majani, kwa hiyo unabaki tu hivi vitumba peke yake, na unaweza sasa kujua kwamba hii ni hatua ya uvunaji. Lakini hata hivyo unaweza kuangalia ulipanda lini hiyo mbegu. Kwa mbegu, kwa mfano Lindi 2002 ambayo inachukua siku 100 hadi 110, utahesabu hizo siku tangu ulipopanda, utajua kwamba sasa hivi huo ufuta umeshafikia muda wa kukomaa. Na baada ya kuona umeshakomaa, utaandaa eneo lako kama ambavyo umeona hiki kichanja jinsi ambavyo kimetengenezwa hapa, ambacho kina urefu ambao hauzidi mita 1 kwa ajili ya urahisi wa kuja kuegesha. Kwa hiyo baada ya kuukata ufuta na kuufunga kama kwa hii size, kwa kiwango hiki, kuna wakati mwingine watu wengine wanakata na wanatengeneza makubwa sana, hali ambao inafanya ufuta mwingine ulioko ndani unachukua muda mrefu sana kukauka. Kwa kawaida ufuta unakauka baada ya muda wa wiki 3 tu, 2 hadi 3. Lakini kama umefungwa makubwa sana, basi ina maana ufuta ulioko katikati utakauka kwa kuchukua muda mrefu sana. Na kama ikitokea kuna unyevunyevu, basi huu ulioko katikati utakuwa na rangi nyeusi nyeusi, kwa sababu utakuwa unakauka taratibu sana. Na kitu kingine ambacho ni muhimu wakati mwingine na mara nyingi wakulima wanasahau ni pale ambapo ufuta unakuta wanasubiri umefika mpaka hatua kama hii. Ufuta ambao umefika hatua kama hii, maana kutakuwa na upotevu mwingi sana wa ufuta. Kwa hiyo haitakiwi uvune wakati umeshafika hatua hii. Kwanza unatakiwa ujue ufuta wako unachukua muda gani, lakini pia unatakiwa kutembelea shamba lako kuangalia hizi dalili za kuanza kukomaa kwa zao. Ufuta kama huu ukiangalia tayari umeshamwagika humu ndani, na kama utaangalia kwa makini baadhi ya maeneo unaweza kuona ufuta umemwagika. Kwa hiyo tunashauri mtu aanze kuangalia ufuta muda ambao umeshakomaa. Kitaalamu tunasema kwamba kama mmea umeshafikisha zile siku 100, na tunasema huu ni ufuta unaochukua siku 100, basi umekomaa, yani ni physiologically mature, umeshakomaa. Na baada ya kukata na kuja nao kwenye kichanja, kitu muhimu sana wakati wa kuweka kwenye kichanja ni kupanga kwa kusimamisha, kwa sababu ukiinama unaweza kumwagika. Unasimamishwa kwa kupishanisha katika hili eneo. Ukiangalia hapa kwa umakini utagundua kwamba baada umepishana hivi, unakwenda hivi na huu mwingine unakwenda hivi. Kwa hiyo haujaweka kwamba wote unafuatana eneo moja, lakini unapangwa namna hii kwa kiasi fulani inasaidia kufanya isimame na iweze kuwa imara. Kwa hiyo wakati mwingine kunaweza kutokea upepo, na kama umepanga vizuri kwa kama unavyoona tulivyopanga sisi, upepo ukipiga haitaanguka, na hivyo utaendelea kuja kuvuna kirahisi sana. Hili ni jambo moja la muhimu sana, na hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu, na hasa wakati wa uvunaji, ili kuepuka upoteaji wa mavuno baada tu ya kuvuna, ambao wanasema post harvest loss, upoteaji wa mavuno. Mara nyingine au mara nyingi mkulima akiona ufuta kidogo kidogo unadondoka, anaona kama ni kitu ambacho ni rahisi, kumbe gunia moja limejazwa kwa punje hizo hizo ndogo ndogo kuweza kupata hizo kilo moja. Kwa hiyo kila punje iliyopo shambani ni muhimu aweze kuitunza, na tuseme kila mbegu ambayo itakuwa ipo. Hizi ni hatua muhimu za kuzingatia wakati wa kuvuna na ambazo ni muhimu. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kusema kwamba ni muhimu, wakati mtu amefunga kubwa sana, kuna hasara nyingine ambayo inajitokeza, inaongeza uchovu wakati wa kufanya kazi. Kama umetengeneza hili ni zito mno na ni kubwa, kwa hiyo tunasema halitaki kufungwa kubwa sana. Sasa wengi wanafunga kubwa ili aweze kumaliza kazi haraka haraka, maana atafunga machache tu basi. Lakini kwa kufanya hivyo nijiongezea kazi wakati wa kuja kumwaga ufuta, ambapo huu unatakiwa uinamishwe. Naweza nikatumia ule ambao bado ni mbichi, kwa sababu baadaye ukishakauka utatakiwa uinamishe hivi na kuugonga na kijiti. Sasa ikiwa ulifunga kubwa mno, maana yake hata kuinua wenyewe itakuwa ni kazi kubwa sana. Matokeo yake, kwa sababu mtu huwa anaamua kugonga kidogo kidogo, atainamisha, ufuta mwingi sana unabaki, na anaweza akakuta mavuno anayopata ni kidogo. Kumbe ni kwa sababu mavuno mengine yamebaki humo humo shambani, lakini mavuno mengine yamemwagika.
Mkulima anapochelewa kuvuna, ndipo hasara inaweza kujitokeza kwa kuwa ufuta ukikauka kabla ya kuvuna huanza kumwagika.
Zungumzia yale kwa chini hapa, ukiangalia kwa makini utagundua kuna mbegu ambazo zinakuwa zimedondoka. Hizi ndo zinasababishwa na yule ambaye anavuna ufuta ambao umechelewa. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu, hali kama hii inaweza ikajitokeza wakati mwingine kutokana na magonjwa, na hasa mbegu hizi ambazo sio mbegu ambazo zimeboreshwa. Sisi tunasema watu watumie mbegu bora, lakini zile mbegu ambazo sio bora ndani ya shamba unakuta kuna mchanganyiko. Mbegu nyingine inakomaa siku 120, nyingine siku 100, nyingine siku 130. Sasa mbegu za aina hiyo zikiwa katika shamba moja zinamchanganya mtu, anakuwa hana ule muda wa kuvuna kwa sababu inamchanganya, na mara nyingine mtu ataamua kukata kuchanganya, kwa hiyo kutakuwa na mchanganyiko mkubwa.
Lakini mwingine ataamua asubirie, kumbe zingine zitapasukia shambani, zingine bado hazijakomaa. Na ndio maana tunasisitiza kwamba mtu atumie mbegu moja ambayo kwa kawaida huwa zote zinakuwa ni sawa, yani zinakuwa uniform, zinakomaa kwa wakati mmoja na zote zinakuwa hazina mashambulizi ya magonjwa. Hizi mbegu zingine tumekuwa tukiona mara kadhaa zikipatwa hiyo hali ya magonjwa, na mwisho wake mtu anaweza kafikiri imekwisha komaa, kumbe ni kwa sababu ya magonjwa yaliyojitokeza. Lakini vile vile kitu kingine, ili uweze kupata ufuta ambao ni mzuri kiasi hiki, ni pale ambapo unapokuwa umepanda kwa muda mwafaka. Inawezekana ukaona kwamba ufuta umeanza kukomaa, kumbe imekuwa ni changamoto, ulichelewa sana kupanda, kwa hivyo kumejitokeza na kukauka kwa sababu ya ukosefu wa maji. Ufuta haujafikia hatua zake vizuri, umeanza kukauka na wewe ukadhania kwamba huo ufuta umekomaa. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu na ni lazima kuangalia na kuzingatia, hatua zote za huko mwanzo, unaweza ukaona dalili kwamba ufuta umekomaa, lakini kumbe inawezekana imesababishwa na wadudu. Kwa hiyo vyote ni lazima mkulima aangalie na ni lazima aendelee kupata ushauri kutoka kwa wataalamu wamwelekeze kwamba hizo dalili unazoziona hizo ni dalili za kukomaa ambazo zinasababishwa na muda wake, umri wa hilo zao, au inawezekana ni inaonekana dalili kwa sababu ya ukame, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya wadudu. Kunaweza kuwa na sababu mbalimbali, au ni mbegu yenyewe tu ni mbovu. Kwa hiyo haya ndio mambo ya muhimu ya kuzingatia, na haya yatatupeleka kwenye kupata ubora wa zao. Ubora wa zao ambao mtu anautarajia yule mnunuzi hauwezi kuanzia katika soko hata siku moja. Ubora unaanzia huku shambani, kwamba umeandaaje, ndipo tutaenda kupata kitu kilicho bora.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele mkoani Mtwara. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asante.